Eh bwana, nimekuja kwa ajili ya kuambia jambo moja.
Ya. Jambo gani tena bro?
Wewe unatembea na mke wa mwanajeshi.
Kwani inahusiana na nini babu?
Alafu nisikize nikwambie. Alafu usichokijua mbaya wako anajua kwamba unatembea na mkewe. Sasa kwa taarifa yako, mwanajeshi kaniambia bwana, huyu bwana nachokifanya mimi namvutavuta aingie kwenye 18 zangu. Akiingia kwenye 18 zangu nitamuua. Sasa ndugu yangu, mimi uwezo wa kukupiga akikuzimisha kukupeleka hospitalini sina. Nitachofanya ukizimia mimi nakupepea. Jitahidi uzinduke baba. Usipozinduka ukifa mimi nakwenda kukuzika.
Sasa bro, vipi hiyo? Mimi nitatembea naye kinyama, akinikuta mimi natimua mbio.
Ah, baridi. Sasa timua mbio.
Senge mbio?
Sasa timua mbio.
Msingi mbio.
Baridi haina noma.
Msingi mbio.
Sawa.
Eh.
Yaani wewe utaona kama msingi wako mbio.
Aha,
Unaona?
nisha kutafuta sana. Sogea hapa.
Mjeda akimbiwi.
Sogea hapa. Wewe ndio unatembea na mke wangu na nisha mwambie huyo rafiki yako, nikamwambia mwambie iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia mke wangu mimi.
Eh bwana Poto, mimi nimemwambia huyo.
Lakini hutaki kunisikia.
Nisamehe.
Kuanzia leo na imani ndio itakuwa mwisho wa wewe yani kumfuatilia tena mke wangu. Na nikasikia nikafanya.
Poa, poa. Nimemwambia huyo. Mwanangu jitahidi uzinduke. Mimi nakupepea kwa nguvu yote, ukifa mimi nakuzika, nishakwambia. Ila hospitali yenyewe sina. Shamba wewe. Kwambia acha kutembea na wake wa Jeda, mara akitokea mimi nitakimbia. Wewe unaweza kumkimbia Mjeda wewe? Eh bwana, mimi nishachoka, ukifa tutajua.